Nimuulize sababu yeye ndiye amejibu.
Asante sana.
Nisomewe John chapter 5 verse 43.
Asante sana. Leo mtagongana wenyewe. Mimi sina shida.
Yohana 5:43. Yohana 5:43, mwalimu wangu ndio hiyo sasa.
Hey.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala
Hey. Hey.
ninyi hamnipokei.
Hey. Mpe mic.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe,
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe.
mtampokea huyo.
Asante, mpe mic, anataka mic.
Nataka niulize huyu jamaa, si wewe.
Asante.
Yesu anasema amekuja na jina la baba yake.
Eh. Eh.
Mwingine akija na jina lake mtampokea huyo.
Eh. Ndio.
Unaona?
Eh.
Sasa nataka nijue ili jina la baba yake, babake alikuwa anaitwa Yesu.
Eh. Eh. Mpe maiki. Ndugu yangu, jibu swali. Wewe Mkristo, Mbasia anakuuliza jina la baba ya Yesu inaitwaje?
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Mimi naitwa Ali, jina langu haibadiliki.
Aliwezi badilika.
Sawa ndugu yangu, nimekuuliza nini?
Ndio. Ndio.
Jina la Yehoshua nilikuuliza
Umeniuliza si Yoshua, Yashua.
Yeshua, sawa? Unajua hii lugha sio yetu, ni hao wenyewe si wanajua tu, ni Wayahudi.
Oh, ni akina nani? Oh, kwa nini mbona nataka simamia hapo, nataka nikuulize swali moja.
Sawa ndugu yangu, Yeshua ndani kidogo tu, ndani ya Biblia Yehoshua imeandikwa wapi?
Katika Waebrania, haya, katika Waebrania 4 twende hapo.
Ili mimi na wewe tusibishane bure. Alete, mimi nataka nijue ndani ya Biblia hiyo Yehoshua kama inapatikana. Mpe mic huyu mwingine.
Waebrania.
Iseme Yehoshua ni Yesu.
Haya mwalimu wangu.
Yehoshua ni Yesu.
Waebrania 4:8. Maana kama Yoshua angaliwapa raha,
Kama Yehoshua, Yehoshua ama Yoshua?
Yoshua Yoshua, Yoshua
Yoshua sio Yehoshua.
sio Yashua,
Haya, endelea kumaliza.
angaliwapa raha,
Hey.
asingalinena siku nyingine, siku nyingine baadaye.
Hey. Ndio. Haya, mpe mic. Ndugu yangu.
Wacha tusome na Kizungu, ikitana Jesus ujue ni hivyo.
Nani? Kumbe hii ya Kiswahili ni fake.
Tulia, tulia.
Nauliza Titus.
Tulie tusome.
Sikatai. Hapa watu wanataka kupata elimu. Titus.
Ndio nataka na mimi nikuelimishe.
Titus.
Sinyamaza, wasinipeleke hivyo.
Kidogo tu.
Ati utatulia nikusomea andiko ukubali.
Sikatai.
We, usilete hiyo hapa, hata nilisoma nikapata hiyo ni yenu.
Ndugu yangu. Ai, Titus.
Tulia nisome andiko.
Kwani Kiswahili
Utatulia nisome andiko na
utasoma, sikatai, lakini nataka nikuulize swali moja. Nipe nafasi kidogo. Haya. Yoshua ni Yesu. Mimi nataka hiyo andiko.
Myahudi akitoka kwao akikuja Kenya, kama anaitwa Yeshua, akifika huku ataitwa nani?
Atakuwa Yoshua.
Okay. Sasa nikuulize, Yesu alimekuwaje mzungu mkuje kumuita Jesus?
Uliza. Sisi ndio tunamuita.
Na Jesus Christ ni jina la Kigiriki, tunajua hivyo.
Nauliza hivi, kwa nini sisi tunaita Yesu akikuja hapa Yesu?
Sasa si pia nyinyi mmembatiza mkampea Isa.
Jesus.
Isa mlitoa wapi?
Oh, mpe mic yule. 19:16 Qur'an. 16.
19:16, mwalimu wangu.
Ndugu yetu anajiita yeye anajiita wa Masia.
Yes.
Sawa ndugu yangu? Na wewe ni Mkristo, sawa?
Yako.
Na mnatumia kitabu moja, sawa ndugu yangu?
Yes.
Anauliza Wakristo wenzake, wewe si ni Mkristo? Anauliza kwa nini Yesu akitoka uzunguni, huko uzunguni anaitwa Jesus, akikuja hapa Nairobi anaitwa Yesu? Hebu mjibu ndugu yetu.
Hiyo inabadilika juu ya nini ya lugha.
Wewe Titus, kwani umefungua shule nyingine?
Nimefungua shule aje na mimi najua chenye nasema.
Mimi si Mkristo, wala mimi sijasema Yesu, wala mimi sijaita Jesus, wala mimi sijamuita Yoshua.
Ehe. Sawa. Ndio. Ndio.
Sawa ndugu yangu, wewe Masia ndio unaita Yoshua, sawa?
Ndio.
Yule Mkristo anaitanga Yesu.
Ehe.
Swali yako inafaa kujibiwa na Mkristo.
Haya, ajibu.
Sasa mimi nimemuuliza ndugu yangu mwenye maiki,
Ndio.
Yes.
tumia chombo vizuri hivi, shika hivi. Usiweke kama unakunywa uji. Sawa ndugu yangu.
Yes.
Huyu ndugu yetu wa kibinadamu ambaye yeye ni Masia anatuuliza na anakuuliza wewe mwenyewe Mkristo. Je, Yesu akiwa huko Marekani anaitwa Jesus. Akifika Nairobi kwa nini anakuwa Yesu?
Hiyo inabadilika juu ya lugha.
Wewe mpe mic. Unaambiwa ina ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Wacha nimuulize, utatulia nimuulize sababu yeye ndiye amejibu.
Asante sana.
Nisomewe John chapter 5 verse 43.
Asante sana. Leo mtagongana wenyewe. Mimi sina shida.
Yohana 5:43. Yohana 5:43, mwalimu wangu ndio hiyo sasa. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei.
Mpe mic.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe,
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe.
mtampokea huyo.
Asante, mpe mic, anataka mic.
Nataka niulize huyu jamaa, si wewe.
Asante.
Yesu anasema amekuja na jina la baba yake. Mwingine akija na jina lake mtampokea huyo.
Ndio.
Unaona? Sasa nataka nijue ili jina la baba yake, babake alikuwa anaitwa Yesu.
Mpe maiki. Ndugu yangu, jibu swali. Wewe Mkristo, Masia anakuuliza jina la baba ya Yesu inaitwaje? Sababu alikuuliza ukasema jina inabadilika kwa sababu ya nchi, ama sio hivyo? Yesu akifika kwa Waafrika anakuwa Yesu, akiwa huko uzunguni anakuwa Jesus. Akienda kwa Brazil huko anaitwa Pepeto, sijui anapepetanga nini. Sasa sijajua. Ndugu yetu anakuuliza, yeye Yesu alikuja na jina la baba yake, lakini mwingine akikuja na jina lake mnampokea. Jibu hiyo swali.
Hii imekuwa ngumu kwangu.
Hiyo imekuwa ngumu kwako, mpe maiki. Ndugu yetu anasema hiyo swali ni ngumu sana.
Sababu ameshindwa. Wacha kwanza sababu ya masaa niulize swali langu yenye lilikuwa limenileta.
Asante, ubarikiwe sana, leta.
Swali yangu ilikuwa hivi, wakati nilikuwa hapa jana kulikuwa kunaongelelewa kuhusu Yesu ambaye amekuja kwa wana wa Israeli. Na ni maandiko yamesema.
Ndio.
Sasa nataka mimi nikuulize swali moja unijibu na nikunielimisha.
Lete. Hakuna shida, lete.
Kwa sababu alikuja kwa wana wa Israeli kukomboa kondoo wa Israeli. Nilikuwa nataka nijue sisi ambao si wa Israeli na ambao tuko Kenya na hakukuja kwetu kwa vile maandiko nyinyi mnaelewa. Nataka nijue sisi tutaokolewa vipi, ama tuko upande gani, ama sisi ni akina nani na tulitumiwa nani ili aweze kutukomboa.
Asante sana.
Sababu ya kuuliza hivyo, tutulie kwanza niulize swali, usinipeleke hivyo.
Sasa ulikuwa unataka kukomboa. Alete. Au kumbe unajenga hoja. Jenga hoja, lete.
Kwa sababu hii tunaona huyo Yesu akikuja anakuja kuhukumu ulimwengu mzima, kweli?
Ndio.
Sasa ndio nijue katika ulimwengu sisi sote tuko mpaka hao Waisraeli, na katika kuokolewa anakuja kukomboa Israeli peke yao.
Ndio. Ndio.
Ndio nataka nijue sisi tuko wapi, mimi na wewe ukiweko wewe.
Mimi na wewe tuko wapi? Asante sana. Pale kuna vitabu, sawa?
Ndio
Na sote hizo vitabu zinaongea maneno ya nani?
yote. Kuna mengine yanataja huyo Mungu,
Kuna mengine hayataji.
kuna mengine hayataji kweli.
Asante sana. Asante sana. Kwa hivyo unataka kujua nani atakuwa mwokozi wetu ama namna gani?
Hivyo tu.
Asante sana, mpe mic yule. Qur'ani baba 21:107.
21:107, mwalimu wangu, inasema nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta. Mpe mic. Huyu ni Mtume Muhammad, sawa ndugu yangu.
Yes,
Anaambiwa yeye ametuma awe rehema kwa ulimwengu.
wote
Sisi tuko ulimwenguni na tuko ulimwenguni.
tuko ulimwenguni.
Mpe yule fafanuzi baba.
Kidogo tu kwanza niulizie swali hapo hapo tu.
Si umeuliza swali la kujibu?
Si umenipa aya ikasomwa?
Nataka nikusomee ufafanuzi uelewe zaidi.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam,
Mpe maiki. Kuna mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad, sawa?
Ndio.
Kulikuwa na Musa, kulikuwa na Yesu, kulikuwa na Yohana Mbatizaji, kulikuwa na Daudi, kulikuwa na Adamu na Ibrahimu.
Ndio. Ndio. Wote. Na wajua. Ndio.
Sawa ndugu yangu, tunaambiwa kuna mtume walikuwa kabla ya Muhammad, sawa?
Ndio. Ndio.
Haya, twende baba.
kila mmoja alipelekwa kwa kabila lake na taifa lake tu.
Kila mmoja mpe maiki. Hawa waliotangulia kabla ya Muhammad, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Hakuna naye. Salamu. Mimi mwenyewe nadaiwa watu, siwezi, yani
Sawa ndugu yangu,
Ndio.
hata peni nikipata yote nalipa.
Israeli taifa si taifa?
Taifa.
Haya, twende baba.
Hata nikutana na askari au mwizi hata toa kitu.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam peke yake ndiye aliyepelekwa ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Hey. Hey. Ndio, mpe maiki. Tunaambiwa mtume waliotangulia kabla ya Muhammad, kila mmoja kwa kabila yake na taifa lake, sawa?
Kweli.
Mtume Muhammad peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote duniani.
Na imekuwaje wakati Mtume Muhammad analetwa kwa watu wote, ikuwe bado si yeye anakuja kutuhukumu, ni Yesu mwenyewe?
Hey. Hey. Wapi imeandikwa Yesu ndiye anatuhukumu?
Sasa kama we unaamini hivyo, hukumu si hukumu ni ya Yesu.
Kwani hukumu ni ya nani? Hey. Kwani Yesu ni Mungu ndiye atuhukumu?
Nataka basi. Unaona wewe unaona ni kama wewe ni mwerevu sana.
Ndugu yangu,
Nataka nikuulize jambo moja.
mimi sina urefu, ndio nilikwambia mimi ni mwanafunzi, nipeleke polepole.
Sikiliza. Tulia.
Mimi ni mwanafunzi, nipeleke polepole.
Nakuuliza hivi. Ni sawa? Kweli.
Sasa ndugu yangu, kwani Yesu amekuwa Mungu ili ahukumu wanadamu?
Yeah. Haezi kuwa Mungu.
Na kama si Mungu anayefaa kuhukumu ni nani?
Lakini alitumwa na huyo Mungu na akakabidhiwa utukufu wote na baba yake.
Anayefaa kuhukumu ni Mungu au ni Yesu?
Anaweza mtoa atuhukumu sisi. Lakini Mungu ndiye
Mambo ya kuweza ni mengine. Aliyetengeza hii dunia na akamleta Yesu ni Mungu, si Mungu?
Mungu.
Nani anafaa kuhukumu wanadamu?
Anaweza tumia mwana ama yeye mwenyewe atuhukumu sisi.
Ndugu yangu, usichanganye hawa watu. Sawa ndugu yangu,
Sichanganyi watu, labda nikuchanganye wewe.
anayefaa kuhukumu wanadamu ni Mwenyezi Mungu. Sawa ndugu yangu, yeye Mungu ndiye anayefaa kuhukumu wanadamu.
Ehe. Wacha tusomewe andiko kidogo.
Lete, hakuna shida, hata 20 lete.
Wakolosai 1:16.
Niko
Wa Mungu asiyeonekana, azaliwa kwa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka.
Sasa nakuuliza, hilo andiko limeongea vizuri ikisema kwamba vitu vyote vilivyo mbinguni, vilivyo chini ya dunia viliumbwa Yesu akiwepo, alikuwa.
Yesu alikuwepo dunia ikiumbwa.
Kweli? Andiko imesema.
Andiko limesema.
Ndio.
Asante sana.
Sasa ndio nakuulizaje? Huyu Muhammad unakuja kutuhubiria hapa unatuambia alitumwa. Ndio nataka nijue kwamba alitumwa na nani, na unipe andiko katika Biblia, sababu mimi naamini Biblia. Usinipeleke kwa Koran sababu mimi sijasoma Koran. Kwa hivyo nipe andiko kwamba sasa ulinisomea juzi ukaniambia ujumbe ulitumwa Arabuni, na ukanisomea andiko ambayo inasema kwamba kuna kila mtume alikuwa anatumwa katika taifa lake, na huyu alitoka Arabuni.
Oh,
Kwa nini hakutumwa Arabuni, anakuja huku kwetu kutuambia maneno hatuyajui?
hiyo aya ya kwanza nilikusomea ilisemaje? Usijisahau.
Hii imesomwa katika Korani.
Ilisemaje?
Imesema hivi kwamba kuna wale manabii walikuwa wanatoka kwa kabila tofauti tofauti, na kila mmoja alikuwa anatumwa kwa kabila yake na taifa lake.
Ndio, kwa kabila yake na taifa lake. Ndio,
Sasa Muhammad ametoka wapi? Arabuni hapa.
Muhammad ametoka Arabuni.
Arabuni ni taifa ama si taifa?
Arabuni.
Ama
Hiyo andiko imesema ulimwengu mzima ama imesema Arabuni?
imeongea kuhusu ulimwengu.
Tuko ulimwengu, tuko ulimwengu.
Okay, nimekuelewa sasa. Sasa hii nimeanza kukushika vizuri. Ndio nakuuliza hivi kwamba sababu nimeelewa venye Korani imesema, nataka unielezee hivi. Mungu aliweza kumtuma Yesu kwamba akuje hapa katika nini la Israeli, si ndio?
Ndio.
Na Yesu yeye mwenyewe alikufa na akaenda mbinguni.
Ai, tena amekufa.
We kama hujui alikufa, sisi tunatambua kwamba alikufa na ameenda mbinguni.
Alikufa na ugonjwa gani?
We wacha kuuliza magonjwa, we ndio we kama hujui alikufa, tulia ulizwe swali ujibu venye kulingana na kuelewa kwako.
Asante sana.
Alikufa na akaenda mbinguni.
Akaenda akakufa.
Na akaenda mbinguni. Na ako mbinguni ameketi katika mkono wa kuume wa baba yake.
Alienda akiwa maiti, akiwa hai.
Na sisi tunatambua hivyo.
Alienda akiwa hai, akiwa maiti.
Si unasoma Korani, we unaamini Korani. Kama Korani haijakuongelesha hivyo, nyamaza tukuongelesha vile Biblia inasema.
Wewe Sema ya Biblia sasa.
Yesu akafa na akaenda mbinguni. Na sasa hii tunajua kwamba ameketi katika.
Sasa hutaki maneno ya Muhammad.
Ndio na niko hapo niulize kuhusu huyo Muhammad simjui.
Oh, kumbe hujui Muhammad.
Si utulie niulize swali.
Unajua unahubiri. Unahubiri.
Na si unyamaze nikuhubirie.
Unanihubiria na tunaulizana maswali. Unanihubiria wakati nataka swali, ndugu yangu.
Utanyamaza niulize swali ndugu yangu.
Lete. Titus. Wacha kuzubaa, lete swali.
Nyamaza basi niulize swali. Hata kama nahubiri.
Unajua ulinishangaza uliposema Yesu alikufa, hata nashangaa na wewe sana.
Oh, nitakupa andiko kwamba alikufa na akapaa mbinguni.
Hakuna shida. Na mimi nakupatia andiko hajakufa na amepaa akiwa hai.
Aya, Hebu kwanza nipe hiyo andiko.
Nakupatia. Wewe leta yako hiyo ya kifo.
Nipe hiyo andiko kwanza.
Gani?
Hiyo andiko alikufa akiwa alipaa akiwa hai.
Mpe mic yule.
Ama ni wewe
457 baba mpaka 58 shuka. Qur'ani. Kwani tunatumia kitabu gani?
Korani, nisomee kwa Biblia.
Mimi situmii Biblia.
Mimi naamini Biblia.
Nasoma mimi nasoma Qur'ani.
Haisomwi kwani Korani ni kitabu?
Hebu mpe mic yule. Nani?
Haya,
Mpe mic huyo au wengine. Mpe hao wengine. Titus wewe tulia hapa, wewe huna dini.
Wacha nikae sina.
Kaa hivyo. Ndugu yangu, amani ya Mungu iwe kwako.
Yes. Pia nawe.
Asante sana. Unaitwa nani ndugu yangu?
Abraham.
Abraham. Abraham, ubarikiwe sana. Karibu sana katika mkutano ya Waislamu. Sawa ndugu yangu.
Sawa.
Unampenda Yesu?
Mimi sio Mkristo.
Wewe si Mkristo? Dini yako ni gani?
Bado naangalia dini yote kwa.
Oh, bado unatafuta tafuta. Asante sana. Kumbe unatafuta tafuta dini. Na Uislamu iko hapa. Mpe mic yule. 626 Qur'ani baba. Wacha tufundishe umba wajifundishe.
626 mwalimu.
Twende baba.
626 mwalimu wangu. Inasema hivi, na hii dini ya Uislamu
Ndio. Na hii dini ya Uislamu,
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
mpe mic. Abraham, uliniambia huna dini na ukaniambia unatafuta tafuta bado unachagua.
Ndio.
Sawa ndugu yangu, mimi nakufundisha dini yangu ya Uislamu. Qur'ani imekuambia na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyofanyaje?
Iliyonyooka.
Unataka njia iliyonyoka au njia kombokombo?
Iliyonyooka.
Njia iliyonyoka tumeambiwa ni dini gani?
Islam.
Uislamu. Uko tayari kuchukua Uislamu? Hiyo ndio dini imeletwa na Mwenyezi Mungu.
Bado.
Hayo mengine mote ni ya kutunga tunga.
Bado.
Haya, nakufundisha, mpe mic yule. 30 30. Sikiza Mungu anakuambia uelekeze uso wako wapi?
Haya, 30 30 mwalimu wangu. Inasema hivi mwalimu wangu, basi uielekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa,
Basi uelekeze uso wako.
katika dini iliyo sawasawa
Mpe mic. Ndugu yangu, aya ya kwanza ilituambia Uislamu ndio njia iliyonyoka ya Mwenyezi Mungu, sawa?
Ndio. Sawa.
Kisha tunaambiwa na Mwenyezi Mungu tuelekeze uso wake, uso wetu katika dini iliyo sawa sawa. Sawa ndugu yangu, uko na uso,
Wanayo.
umeambiwa unafaa uelekeze wapi?
Dini iliyo sawa sawa.
Na Qur'ani imekuambia hiyo ndio njia iliyonyoka, sawa?
Ndio.
Haya, twende baba.
ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Hey, mpe mic. Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu, sawa?
Sawa.
Wewe umeumbwa na Mungu ama hukuumbwa na Mungu?
Iliumbwa na Mungu.
Na Mungu amekuambia hii ndio dini ya Uislamu, ndio umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu, sawa? Haya, twende baba.
Yaani dini hii ya Kiislamu inaafikiana barabara na umbo la mwanadamu.
Hey, hey, mpe mic.
Yaani dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbo la kibinadamu, sawa? Wewe mwanadamu si mwanadamu, na umbo lako ni dini ya Kiislamu, sawa?
Mwanadamu. Sawa.
Haya, twende baba,
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
mpe mic. Tunaambiwa na Mwenyezi Mungu hakuna mabadiliko katika viumbe, mabadiliko katika viumbe vya Mwenyezi Mungu, sawa? Sawa ndugu yangu, wanadamu wako aina ngapi?
Sawa.
Wanadamu wameumbwa wakiwa aina ngapi?
Na mbili.
Aina mbili. Kuna mume na mke, sawa? Kuna mabadiliko yote ilitokea baada ya hapo?
Kuna mabadiliko.
Hakuna mabadiliko. Ndio tunaambiwa hii ndio dini ya haki, wanadamu wanafaa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mpe maiki. Twende baba.
Hiyo ndiyo dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawaijui.
Hey, mpe maiki. Tunaambiwa na Mwenyezi Mungu hii ndio dini ya haki, lakini watu wengi hawafanyi nini?
Hawatilii maanani.
Hawajui. Sawa ndugu yangu, ndio maana wewe ulikuwa unachagua chagua dini, sawa? Na Mungu anatuambia hii ndio dini iliyo haki, lakini watu wengi hawajui.
Hawajui.
Wewe ulikuwa unachagua chagua kwa sababu
Sijui.
hujui. Si umejua sasa?
Sasa nilikuwa naomba kama kuna pasta ama mtu wote wa
Tumia sauti ya ugali baba.
nilikuwa nasema kama kuna pasta anifungulia andiko nayo nisikie ya Ukristo iko namna gani.
Asante sana. Nataka nikumalizie hii. Alafu hao wote unajua wawili wako hapa ni wa pasta. Mmoja si Mkristo lakini anatumia Biblia, na moja ni kama Mkristo, anafanana na Wakristo.
Sawa.
Sawa ndugu yangu, mpe mic yule.
Sawa sawa.
Uliambiwa hii ndiyo dini ya haki, akaa nayo baba. Hii ndiyo dini ya haki, lakini watu wengi hawajui. Sawa ndugu yangu, 3:19 Qur'ani baba. Mpe mic. Tumeambiwa dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani?
Islamu.
Mpe mic. 3:85 Qur'ani.
3:85 Qur'ani inasema, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake.
Hey! Hey! Mpe mic. Tunaambiwa mwanadamu yoyote anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu hatafanywaje?
Sorry, rudia.
Hebu rudi andiko vizuri.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake,
Hey! Mpe mic. Tunaambiwa mimi na wewe, yoyote atakayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu haitafanywaje?
Itakubaliwa.
Wewe ukitafuta dini nyingine haitakubaliwa kwa, na mimi nikitafuta nyingine haitakubaliwa kwa. Uko tayari kufuata Uislamu?
Wacha kwanza huyu pasta
Maliza hiyo aya alafu nipatie pasa.
naye akhera
Naye siku ya mwisho
atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
mpe mic. Tunaambiwa mpe mic huyo. Tunaambiwa wewe ukitafuta dini isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu ya Uislamu haitakubaliwa kwako, na isipokubaliwa kwako siku ya mwisho utakuwa na hasara. Sawa ndugu yangu, kule mbele unataka hasara au faida?
faida.
Hasara iko wapi? Ukikataa Uislamu unapata hasara, ukifata Uislamu unapata faida. Sawa ndugu yangu. Sasa ukasema unataka ufundishwe Ukristo, sawa? Haya, wewe mpe huyo wa mwisho, huyo wa mwisho mwenye helmet. Ndugu yangu, habari yako?
Yes. Mzuri sana rafiki yangu.
Wewe ni Mkristo Muislamu?
Hata hiyo sio swali.
Nauliza tu,
Jana ulishindwa kujibu swali langu, kwa hivyo niambie ile kitu. Mimi naitwa Amwai.
nauliza hivi, ndugu yetu anataka afundishwe Ukristo, uko tayari kumfundisha?
Ya Ukristo niko tayari kumwonyesha verse.
Sasa si utuambie kwanza dini yako ni gani? Sababu huyu yuko karibu yako anasema yeye si Mkristo. Ningepatia mic amfundishe, lakini yeye aliniambia yeye si Mkristo.
Hii muda
Ameuliza nataka afundishwe na mchungaji. Wewe mchungaji au mfagiaji?
wacha maandiko yenyewe iongee. Wacha maandiko yenyewe because nimekuwa hapa kwa muda huo wote ukiwa hapa Sijui kama unajua kama mimi ni Mkristo ama si, because mimi si Muislamu ndio ukashindwa
Mimi nilikuona jana. Mimi nilikuona jana. Wala mimi sijui wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu, wewe ni mpagani, sijui.
Okay. Sawa, mimi ni Mkristo.
Lakini tunataka tumsaidie ndugu yetu. Mimi nimemsaidia kulingana na uwezo wangu.
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Hayo nimeshinda kusema.
Haya ndio hiyo.
Hayo kidogo tu. Huyu anataka afundishwe Ukristo. Uko tayari kumfundisha?
Afundishwe Ukristo.
Sasa si ameuliza swali, anataka pasta kama wewe amfundishe Ukristo. Achague Uislamu au Ukristo gani ataenda nayo?
Unajua hatutangazi Ukristo, tunamtangaza Kristo.
Kwani mnatangaza nini? Hebu mpe mic.
Tunamtangaza Kristo, hatutangazi Ukristo.
Mpe mic yule. Mimi naona huwezi mjibu, mpatie mic. Ndugu yangu, anasema hawatangazi Ukristo, wanatangaza Kristo.
Ndio.
Wewe unataka Ukristo au unataka Kristo?
Kati ya Kristo na Ukristo gani ndio dini hapo sasa?
Haya, mpe mic. Unaulizwa wewe mchungaji, kati ya Ukristo na Kristo ipi dini?
Ukristo ndio dini, lakini Kristo ndio Mwokozi.
Haya, mpe mic. Mpe mic. Ndugu yangu, umeambiwa Ukristo ndio dini.
Yeah.
Sawa?
Ndio.
Kristo ni Mwokozi. Umekubali?
Bado sijakubali.
Unataka uonyeshe Ukristo ni dini. Mpe mic. Ndugu yetu anakuambia anataka amfundishe kwa Biblia.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unajua wewe umekuwa kama hakimu, si ndio?
Mimi si hakimu.
Kwa hivyo asikiza kwanza.
Mimi ni mzungumzaji.
Ulisema ulimfunulia maandiko ya Kiqur'an, sijui ni gani hiyo. Akasema kwamba Uislamu ndio dini iliyonyooka. Ndio njia iliyonyooka, si ndio? Uislamu ndio njia iliyonyooka. Yaani dini ya Uislamu ndio njia iliyonyooka.
Unaongea na yule.
Okay, kwa nini? Kwa hivyo nataka usome nini? Hebu msomee Yohana 14 mstari wa kwanza na wa pili.
Huyu ndugu yetu, wanadamu wote wako hapa wanamsikia. Anataka kujua, mimi nimemtolea kwa Qur'ani, Uislamu ndio dini ya haki, Uislamu ndio njia. Ukiwacha Uislamu unaingia jikoni. Nimemwonyesha, wewe ulisema Ukristo ndio dini na Yesu ni Mwokozi. Yeye anataka Ukristo dini kwa maandiko.
Haya, Yohana.
Hebu mpe mic yule. Hiyo Yohana utamsomea. Ndugu yangu, unataka Ukristo ni dini kwa andiko au kwa maneno?
Ndio. Kwa andiko.
Haya, mpe mic. Hapa mpe mic yule. Andiko yake utasoma. Ndugu yetu anataka Ukristo.
Sikiza. Andiko langu.
Kidogo tafadhali.
Unajua wewe unajaribu kuleta maneno mingi ambayo haina faida.
Mimi si ndugu yangu,
Sikiza kwanza.
yale huyu ameuliza hayana faida.
Sikiza, Ukristo haukamiliki.
Huyu anataka kujua Ukristo hayana faida.
Ukristo haukamiliki bila Kristo. Kwa hivyo
Ndugu yangu, ogopa Mungu.
naogopa Mungu na naongea ndio, naogopa Mungu.
Wewe ogopa Mungu. Ndugu yetu anataka ajue Ukristo ni dini kwa Biblia, sio mambo ya kuzunguka.
Sio hiyo
Hebu mpe maiki, mpe maiki kwanza, mpe maiki, mpe maiki.
anataka ile ambayo atafuata. Kwa hivyo ungewacha nisome maandiko yangu yenye nimesema, si ndio?
Maelezo utaleta baadaye, mpe maiki. Utasoma, sikatai.
Okay, wewe ulisema kwamba Uislamu ulisema kwamba Uislamu ndio njia.
Tunamfundisha huyu,
Na siuache Uislamu ukiwa njia na mimi nimpatie maandiko asome pia. Mbona unachanganya changanya vitu ovyo ovyo hivyo?
unaharibu wakati.
Hebu soma Yohana 14 mstari wa kwanza na wa pili.
Hebu mpe maiki, hebu mpe maiki huyo, mpe maiki yule. Ndugu yangu, unataka toa sauti kama vile natoa sauti. Unataka Ukristo kwa maandiko au kwa maneno?
Kwa maandiko.
Kwa maandiko. Wanadamu wako hapa wote wanasikia. Ndugu yetu anataka Ukristo kwa maandiko, kwa kitabu. Usitoe maelezo, usitoe maelezo hatutaki. Unataka maelezo au unataka maandiko?
Maandiko.
Mpe mic. Lete maandiko. Toa maandiko, Ukristo ni dini, hata isiwe ya Mungu.
Unajua ni nini?
Nini?
Huyu jamaa anajibu vile unamuuliza.
Mimi hebu
Lakini yeye alitaka kujua dini iliyo kamili, si ndio? Na mimi nikasema kwamba hatutangazi dini, tunamtangaza Kristo.
mic,
Kwa hivyo kumtangaza Kristo inamaanisha kwamba nataka asome Yohana 14 mstari wa kwanza na wa pili, kwa sababu ulisema Uislamu ndio njia.
uko na mic.
Kwa hivyo mimi bado nimekwama hapo.
Haya, tuende baba. Soma hiyo andiko.
Niseme Ukristo ni dini. Basi, short and clear. Ndugu yetu ameuliza anataka Ukristo ni dini kwa mwandiko.
Haya mwalimu wangu,
Unajibu yeye, hunijibu mimi. Twende baba.
Yohana 14 mstari wa kwanza na pili.
Soma baba.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike moyoni mwenu,
mnamwamini Mungu,
munamwamini Mungu, niamini na mimi.
niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo
Alafu Waislamu patieni nafasi huyu ndugu yetu atoke. Huyu dada yetu. Twende la.
Inasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike moyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Nyumbani mwa Baba yangu ndio, kama sivyo ningeliwaambia, kwa maana naenda kuandalia mahali.
Anasema turuke mpaka 6.
Soma yote ile anatoa baba, usiwe na wasiwasi.
Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, ila kwa njia mimi.
Naam.
Mpe mic.
Wewe ulisema Uislamu ndio njia. Yesu anasema mimi ndio njia. Kwa hivyo kama kuna dini, kama Uislamu ndio njia, kwa hivyo Yesu ndio dini ambayo tunataka.
Wapi imeandikwa Yesu ni dini?
Sio ulisema Uislamu ndio njia?
Hebu mpe mic yule. Ndugu yangu.
Ni balaa.
Ndugu yangu. Uliuliza dini au uliuliza njia? Mimi nimekuonyesha njia, nimekuonyesha dini na nimekuonyesha ukikosa hiyo dini hasara ile utapata. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Na baada ya saizi nitakuonyesha faida ile utapata ukifata Uislamu. Huyu ndugu yetu anatuambia Yesu ndiyo njia. Sawa ndugu yangu? Uliuliza dini au uliuliza njia?
Niliuliza dini.
Umepata hiyo dini? Amekupa?
Hajanipa.
Hajakupa. Na hawezi kupatia, hana. Kama angekuwa naye angekupatia. Sawa ndugu yangu? Una swali lingine ya kuuliza yeye?
Sina swali.
Haya, mpe mic yule. 40 40 Qur'ani mama. Sikiza ile faida unapata ndugu yangu.
Aya 40 40 alikarimu inasema, auzu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio. Ndio.
Inasema afanyaye ubaya atalipwa sawa na uovu wake anayo.
Inasema baba, afanyaye ubaya mpe mic. Tunaambiwa na Qur'ani, mwanadamu yeyote akifanya ubaya atalipwa sawa na ile uovu amefanya, sawa?
Sawa.
Haya, twende baba.
Inaendelea na kusema, na afanyaye wema ikiwa ni mwanamume au mwanamke.
Na afanyaye wema ikiwa mwanaume, mpe mic. Mwanadamu akifanya wema akiwa mwanaume au mwanamke, sawa?
Sawa.
Ndio Qur'ani ilituambia hakuna mabadiliko katika viumbe vya Mwenyezi Mungu, sawa?
Sawa.
Ndio tunaambiwa ukitenda wema ukiwa mwanaume au mwanamke, sawa? Tuangalie wale watatenda wema watapewa nini. Twende baba.
Kuna sharti hapa inasema naye ni Muislamu.
Naye mpe mic. Kama unafanya wema uwe mwanaume au mwanamke, naye ni Muislamu, sawa?
Sawa.
Lazima kwanza uwe Muislamu ndio utende mema, sawa ndugu yangu? Haya, twende baba.
Inaendelea na kusema basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Basi hao wataingia peponi. Mpe mic.
Anayo.
Hao Waislamu wanaume na hao Waislamu wanawake wakifanya wema hapa duniani, tunaambiwa tutaingia wapi?
Peponi.
Peponi ni paradiso. Sawa ndugu yangu? Unataka paradiso au hutaki?
Peponi.
Peponi ni paradiso.
Hapo umenichanganya.
Nimekuchanganya. 23:43 Luka. 23:43 Luka.
Aya 23:43 43 Luka inasema, Yesu akamwambia, amina nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Nilikuwa niende Matendo lakini twende tu. Yesu akamwambia, amina nakwambia leo hivi. Mpe mic.
Anayo.
Mpe mic. Yesu anaambia wale walifungwa naye, sawa ndugu yangu, anaambia siku leo hivi tutakuwa na wao wapi?
Peponi.
Yesu ako wapi?
Peponi.
Na Waislamu wanaenda wapi?
Peponi.
Na wewe unaenda wapi? Ndugu yangu, tunafaa tuende mahali Yesu yuko ama tuache?
Ndio. Nyanya yako.
Yesu yuko wapi?
Peponi.
Na Waislamu tunaambiwa wanaenda wapi?
Peponi.
Na wewe unabaki wapi ndugu yangu? Ndugu yangu,
Yes.
sikiza Waislamu wote na wake zao vile wanaenda. 43:68 baba. Mimi nakufundisha tu kwa Qur'an na kwa Biblia, sikufundishi kwa maelezo ya kichwa yangu. Sawa ndugu yangu?
Inasema Bismillahirrahmanirrahim, enyi waja wangu mlio wazuri,
Ndio. Mpe mic. Sikiza Mwenyezi Mungu anatuambia enyi waja wangu mlio wazuri, sawa?
Sawa.
Ukisikia waja ni watu wabaya. Waja wangu walio wazuri. Sawa ndugu yangu? Ina maana Waislamu wako wazuri mbele ya nani?
Mbele ya Mungu.
Eh? Tumia chombo bana ndugu yangu, usifiche haki.
Mbele ya Mungu.
Sawa ndugu yangu?
Mbele ya Mungu. Yeah.
Waislamu ni watu wema mbele ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Haya, twende baba.
enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo.
hamtakuwa na hofu siku hiyo. Mpe maiki.
Anayo.
Wewe unajua siku hiyo ni siku gani?
Sijui.
Siku ya Kiyama, siku ya mwisho, siku ya malipo. Wanadamu wote watakusanya sehemu moja. Haya, twende baba.
Inaendelea na kusema waja wangu ambao waliziamini aya zetu, anayo,
Iseme baba. Waja wangu ambao, mpe maiki. Tunaambiwa waja wa Mwenyezi Mungu ambao waliziamini aya za Mwenyezi Mungu, sawa?
Sawa.
Haya, twende baba.
na walikuwa Waislamu kamili,
Na walikuwa Waislamu kamili.
ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Hey! Hey! Mpe maiki. Mpe maiki. Tunaambiwa sisi na wake zetu tuingie peponi tufurahishwe humo, sawa? Sisi na wake zetu. Sawa ndugu yangu, wanaume wema na wanawake wema wanaingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu. Sawa ndugu yangu, siku ya mwisho Waislamu wanaenda paradiso kukaa na Bwana Yesu wakikunywa supu ya ngamia.
Sawa.
Wewe unasemaje? Ama ya samaki? Unasemaje ndugu yangu? Uko tayari kuwa Muislamu?
Bado.
Bado eh? Haya, tulia kidogo. Waislamu.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.